Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Kwa hii leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
E bwana, kama ulikuwa huna taarifa ni kwamba Young Africans watakwenda kushuka siku ya Jumamosi pale katika dimba la Benjamin William Mkapa kuvaana ama kuumana na timu ya CR Belouizdad, ambapo ndipo mashindano haya ya ligi ya mabingwa barani Afrika yanakwenda kuendelea. Sasa kocha mkuu wa klabu hiyo ya Young Africans, huyu si mwingine ni Miguel Gamondi, amewagawa kina Pacome mazoezini. Ni kwa nini? Nisikilize na nitegee sikio lako kwa uzuri kabisa niweze kuambia kwa nini ambacho kocha Miguel Gamondi ameamua kuweza kuwagawa kina Pacome pamoja na wenzie huko mazoezini. Ana jambo gani? Ana siri gani ambayo anaitaka iweze kukamilika na kuweza kuwashangaza watu siku ya Jumamosi? Langu jina ni Alex Mavindi na hii ni kamera ya mwandishi. Kama bado hujabonyeza yale maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Ambatana nami mwanzo hadi mwisho niweze kuletea undani wa taarifa hii. Sasa moja kwa moja ni kwamba wakati Yanga ikiendelea kujinoa mazoezini ili kujiandaa na mechi dhidi ya Belouizdad ya Algeria, kocha wa kikosi hicho huyu si mwingine ni Miguel Gamondi amewagawanya wachezaji wake. Iko hivi: Yanga jana ilikuwa na mechi dhidi ya Polisi Tanzania ambayo ilikuwa ni juzi, ikiwa ni hatua ya tatu ya michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Mechi hiyo bwana ilimalizika kwa kuwatupa nje ya michuano wapinzani wao kwa kuwashushia kipigo cha mabao 5-0 na kuandika historia ya kufunga mabao hayo kwenye mechi 7 za michuano tofauti msimu huu. Leo akiwa mazoezini, wachezaji hao bwana wamegawanywa na kocha, huku wale waliocheza siku hiyo ya juzi wakifanya mazoezi ya tofauti na wengine, na wale ambao siku ya juzi hawakucheza kabisa na walioingia kutoka benchi wakifanya mazoezi magumu zaidi. Miongoni mwa wachezaji walioko kwenye kundi la mazoezi mepesi ni kiungo hatari anayeongoza kwa idadi ya mabao mpaka sasa kwenye ligi kuu bara. Katika kundi la mazoezi magumu, Pacome Zouzoua na Maxi Mpia Nzengeli walihusika pia, bila kumsahau Khalid Aucho. Sasa hii inaonyesha pia kuwa katika mechi hiyo ngumu ya ligi ya mabingwa itakuwa na wachezaji wengi kutokea katika kundi la wanaocheza mazoezi magumu. Unaweza kusema Gamondi siku ya juzi alichezesha kikosi ambacho kwa asilimia kubwa hakitatumika dhidi ya Belouizdad. Lakini Yanga itashuka dimbani siku ya Jumamosi kusaka pointi zake tatu muhimu za kuwafanya wasalie katika michuano hiyo, ambapo wako nafasi ya tatu katika kundi lao hilo D wakiwa na alama 5, wakiongozwa na Al Ahly yenye pointi 6 na Belouizdad yenye pointi 5. Mkiani wapo Medeama wenye pointi zao 4. Katika mechi iliyopita kule Algeria, Yanga ilitawala mchezo, lakini ilikumbana na kipigo kizito cha mabao 3-0, jambo ambalo litawalazimu wanajangwani kucheza tofauti sana na walivyocheza kule ambako Belouizdad ilikuwa ikifunga mabao kwa mshambuliaji kwa mashambulizi ya kushtukiza yaliyozaa matunda na kuivuruga Yanga mwanzo mwisho. Ndicho ambacho kikamfanya kocha Miguel Gamondi, ambaye ndio kocha mkuu wa klabu hiyo ya Young Africans, kuweza kuwagawa wachezaji hao. Wale ambao walicheza dhidi ya Polisi Tanzania wakapewa mazoezi yao, lakini hawa ambao waliwekwa benchi na kuweza kuwekwa kama vile silaha ambazo zimefichwa, basi na wao wameweza kupewa mazoezi magumu. Humo ndani akiwa ni Aziz Ki, Pacome Zouzoua na Maxi Mpia Nzengeli pamoja na wengine. Lengo ni kuweza kuhakikisha kwamba wanakwenda kupata ushindi ama wanakwenda kuumana na timu ya CR Belouizdad kwa kila hali na kuweza kuhakikishia wanaiandikia Young Africans pointi tatu za muhimu kwa ajili ya kwenda Katika alama nzuri ama mahali pazuri kwenda katika robo fainali, kitu ambacho itakuwa Yanga kama sikoseni mara yake ya kwanza endapo ikishinda kwenda katika hatua hiyo ya robo fainali, huku watani wao wa jadi Simba Sports Club ikiwa katika hatua hiyo wameshazoea, ni kama nyumbani tu wao, wakiwa mategemeo yao ama malengo yao ni kwenda katika hatua ya nusu fainali, ikiwezekana hatua ya fainali kabisa, kwa sababu hatua ya robo fainali wameshafika sana. Lakini Young Africans wao hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka 1998, lakini hii 2024 ni mara ya pili kuweza kuingia katika hatua ya makundi. Sasa wanasaka katika kwenda katika hatua ya robo fainali. Sasa ili usio unapitwa na taarifa zetu kama hizi na nyinginezo nyingi, hakikisha kwamba unabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Ukifanya hivyo, kila taarifa ambayo tunaiweka wewe utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi. Hakikisha kwamba unafanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Hadi kufikia hapa, mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwa heri.